Majina naitwa Daniel Kapaya, katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa. Ofisi ya SMAUJATA mkoa wa Shinyanga inasikitika kupokea taarifa ya kifo marehemu Wande Mbiti Kulwa, mtu mwenye ualbino aliyefariki akiwa ndani ya nyumba siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 2025. Tukio hili la kifo cha mtu mwenye ualbino limetusikitisha ofisi ya SMAUJATA ambao tunapambana na ukatili. Kifo kimetokea pasipokuwa na mtazamo wowote ambao uliotokea kwenye hiyo familia. Lakini ofisi ya SMAUJATA ilifika katika eneo hilo na kuona kwamba mwanamke huyo aliaga dunia alikuwa peke yake na amefariki akiwa kwenye chumba peke yake. Na kilichotushangaza ofisi ya SMAUJATA kuona kufuli limefungwa nje kwenye mlango wake ni tukio ambalo limetusikitisha sana na hatujaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye hilo eneo. Lakini kinachoshangaza ni kwamba mwanamke huyo anaishi peke yake. Sasa sisi kama ofisi ya SMAUJATA tunaiomba serikali au serikali ya kijiji ijaribu kufanya msako kwa kuangalia watu wenye ualbino wasio wanakaa peke yao. Maanake hata mazingira yale yanaonekana nyumba ziko mbalimbali, inaonekana kama kulingana tu na nyumba zilivyo mbalimbali na yeye yuko peke yake, inaonekana kama vile ametengwa. Sasa tunashauri na kuomba sana watu wenye ualbino wao wanaishi na watu, kwa sababu hata kama sio tu mtu mwenye ualbino, hata mtu yoyote kuishi kwenye familia peke yake ni jambo ambalo sio zuri. Kuna matatizo yanaweza katokea usiku ya ghafla, labda magonjwa mlipuko ya ghafla. Sasa kama mtu akiwa peke yake, pengine alikuwa anatakiwa apate msaada wa karibu, inashindikana kulingana na jinsi ambavyo yeye anavyoishi peke yake. Na ukiangalia katika mazingira ambapo anaishi Wande Mbiti Kulwa, yani ni mazingira ambayo marehemu aliyefariki, yani mazingira yenyewe ukiangalia tu kwamba yanatia huruma. Kwa hiyo ofisi ya SMAUJATA inaomba sana kwa wale wanaohusika waweze kuliangalia hilo ili watu hao wanakaa karibu na watu kwa sababu ya usalama zaidi. Lakini kingine tunatoa tu wito kwamba kwa jamii yoyote ambayo inaweza kuwa na watu kama hao wasiweze kuwatenga, waishi nao, hata kama kuna makosa mengine yote yanatokea kifamilia, waweze kukaa nao kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ni watu muhimu sana katika jamii ya Kitanzania. Tutoe tu wito kwamba sisi kama SMAUJATA tutaendelea kulifuatilia hili tukiungana na jeshi la polisi. Pindi itakapobainika kwamba yule amefanyiwa ukatili, tutaweza kulitolea taarifa kwenye vyombo husika na mamlaka husika itafuatilia zaidi. Tunaiomba jamii iwe na imani na serikali inavyoendelea kufanya uchunguzi, ikiwa ni pamoja na SMAUJATA wanavyoendelea kufuatilia hiyo tukio. Kwa hiyo jamii ya Kizumbi iwe na imani na serikali, kwa sababu serikali ndio inafanya kazi kuendana na tukio lililotokea katika kijiji cha Enelegani, kata ya Kizumbi. Na serikali yetu ni sikivu na serikali yetu inafanya kazi kwa uadilifu zaidi. Na hili tukio kwa sababu limetokea kwenye kata ya Kizumbi, serikali itaifanyia kazi, na tayari kama tunavyoona viongozi wetu, mkuu wa wilaya, mbunge na viongozi wetu, mkurugenzi, wote wameshafika kwenye lile eneo. Kwa hiyo vyombo hivyo vyote vilivyofika kwenye hilo eneo, maanake sio haba, lazima watu au mtu yeyote aliyefanya tukio kama hilo, kama ni kweli kuna mtu amefanya hilo tukio atabainika. Kwa hiyo tuiombe sana kata ya Kizumbi kwenye kipindi hiki kigumu cha marehemu Wande Mbiti aliyefariki wawe na subira. Na tunaomba sana kwa watu wenye mazingira ya ulemavu wa ualbino, kama wapo ambapo wanaona hawana sehemu ya kuhifadhiwa, waweze kufika kwenye ofisi ya wakurugenzi au mkuu wa wilaya, waweze kutoa taarifa mapema ili wapate msaada. Lakini wakikaa tu hivyo kimya kimya, pengine hata serikali inatamani wasaidie kwa sababu wanakuwa wamejificha. Haiwezi serikali ikafanya kila kitu. Kwa hiyo wenyewe wajitokeze, waende wakaone uongozi wa wilaya ili waweze kuwasaidia. Na hapo matukio mengi ya ukatili tutakuwa tumeyatoa kabisa katika wilaya yetu au mkoa wetu kwa ujumla. Ndugu zangu wanajamii, kwanza tujue tu kwamba neno SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. SMAUJATA inahusika na kuibua na kupinga vitendo vya ukatili nchini. Hivyo basi tuwaombe sana wanajamii au wananchi Pindi mtakapopata matatizo yoyote ya kiukatili au matendo yoyote ya kiukatili, mtoe taarifa kwa jeshi la polisi, kwa ofisi ya ustawi wa jamii, lakini vile vile serikali ya mtaa, lakini na SMAUJATA kwa ujumla. Na kama tunavyojua kwamba sisi ndio tunapasha habari, tunapaza sauti kwenye jamii. Kama utakuwa umefanyiwa kitendo cha ukatili, pengine umeogopa sehemu ya kuripoti, piga simu namba 116 uelezee tatizo lililokupata, watu watakuja kukupa msaada hapo ulipo. Lakini SMAUJATA inatamani sana watu tusiwe watu wa asili sana, kwa sababu tunapobania asili ndio zinasababisha kuwa na msongo mawazo na matokeo yake tunapata mauti ambayo pengine anaweza akatokea pasipo sitafahamu. SMAUJATA mkoa wa Shinyanga inaomba ushirikiano kwa wananchi. Tutakapowafikia katika maeneo yenu, mtupe ushirikiano. Kama kuna vitendo vyovyote vya ukatili ambavyo vinafanyika katika maeneo yenu ya sehemu mnapoishi, msisite, tupeni ushirikiano. Hatutatoa maelezo yoyote kwamba nani ametupa hizo siri, hapana. Zitafika kwa wakati. Sisi tutapaza sauti na vitendo kama hivyo vya ukatili vitapotea. Lakini tukivibania bania ni changamoto, kwa sababu SMAUJATA inawasaidia kutoa taarifa zote za kiukatili.